Hello. Niko salama sana chairman. Oh, ya. Nakumbuka. Ya, nilienda akaniambia tupatane on Monday. Yes. Yes, pia utakuwa hapo. Okay then. So let's meet on Monday. Haya, nice day.
Ah, yes brother Kinoti.
Thank you so much. Haya, asante. Kuwa na siku njema. Haya.
Sasa wewe kila saa ni simu, kila saa ni simu.
Sasa wewe si unamfaa hata unangoja unasikia mtu anaongea na nani. Sasa mbona unaniinterrupt kwa simu bana?
Ala. Habari yako?
Hujui hata naongea na nani alafu na niko salama. Lakini saa zingine bana kuwa na kate simu.
Uko salama?
Sasa unapata naongea na simu ushaanza kuropokwa.
Na vitabu ni za nini kwa shamba? Unafunza mahindi ama unafanya nini na vitabu kwa shamba?
Wewe achana mimi bana. Mimi nimekaa hapa nasoma kidogo nikiangalia mahindi yangu ikue kubwa nivune. Wewe endelea tu na panganga zako huko nje.
This time umeamua upande mahindi this time.
Hapana. Wewe unaona kama ni hii ni nyasi. Wewe nini mahindi unaniuliza maswali gani?
Ni mahindi lakini haikai kama mahindi ya mkulima hodari. Unaona hii mahindi yako? Hii mahindi yako unafaa kwanza unyunyizie dawa. Unaona hii mahindi? Hii mahindi iko na ugonjwa, unafaa unyunyizie dawa. Tena kule ndani angalia ujalima na unajiita bado mkulima. Kule umelima? Si unajiita mkulima? Mkulima hodari, si ndio? Ujalima huko ndani mahindi. Hata ukiangalia hii mahindi yako huwezi vuna kitu hapa.
Sasa wewe sasa nikuulize, unani advise aje na wewe si mkulima? Wewe umelima nini ndio nikuje kwako ni unionyeshe, uniambie, okay, mtu analima hivi, lima hivi.
Mimi si mkulima, mimi nakuanga mwalimu wa wakulima.
Sasa na mwalimu wa wapi?
Mimi navuzanga wakulima. Nikuulize, hii mahindi yako unatarajia kuvuna kiasi gani hapa? Unatarajia kuvuna magunia kama ngapi?
Gunia kama 10.
Gunia kama 10.
Hapa siwezi kosa gunia 10.
Hapa nikuhakikishie ukweli. Hapa ukitoa hata gunia moja, hata ukitoa gunia, hata labda sasa uvune mpaka hizo majani zake zote ndio ufikishe gunia moja. Hii mahindi hufai kulima namna hii.
Sasa umekuja kunivunja moyo.
Nafaa nikuonyeshe venye watu wanalimanga, nafaa nikuonyeshe venye watu wanalimanga Kinoti.
Sasa unanionyesha kulima wapi na una shamba?
Kama sasa unakuja mpaka na vitabu kwa shamba, vitabu za kazi gani kwa shamba? Kila saa ni simu, kila saa ni simu, kila saa ni simu. Fanya aje? Acha nikuonyeshe sasa ile kilimo bora, ile kilimo unapanda na unavuna papo hapo. Uko tayari? Uko tayari? Wachana hii mahindi yako unaongoja miezi kadhaa. Hapa utangoja miezi kadhaa tena mvua inaweza hata kuanza kunyesha mvua. Ikianza kunyesha utafanya aje? Sasa nikuonyeshe ile design sasa imekuja, ile mpya sasa imekuja ya kilimo. Unaona hii? Hii ndio mbegu. Siku hizi watu wamekuwa wajaja, wanapanda hizi.
Hii ni mbegu na hii ni pesa.
Hii ni mbegu. Si hata hii mbegu yako ulinunua na pesa.
Sasa kwani ni pesa ngapi unakuja kuniringia nayo?
Nauliza aje? Unaona hii mahindi yako si ulinunua kwa pesa ndio kuja upande. Sasa hii ndio mbegu yangu, hii ndio mbegu. Acha nikuonyeshe venye watu sasa watu wamekuwa wajaja. Siku hizi hakuna ngoja mpaka mvua. Unakuja unapanda tu hivyo direct. Hakuna hata kuweka ndawa, hata fertilizer hakuna kuweka. Unapanda direct na unavuna. Kinoti, watu wamekuwa wajaja, umebaki nyuma. Umebaki nyuma peke yako. Hapa hii inakuanga sure bet 100%. Unaona sasa panda saa hii. Twende sasa, umekula lunch wewe? Twende tukule lunch ndio usione hii miujiza ikifanyika hapa. Ndio usione hii miujiza ikifanyika, twende tukule lunch, tukirudi saa 8 ndio tutakuja sasa tupate mavuno yangu imekuwa mingi zaidi. Twende kwanza tukule lunch. Inaonekana hata uko na njaa sana,
Acha nikuamini, lakini ujue hapa ni kama nimeamini wazimu.
unakuja aje na vitabu kwa shamba?
Twende basi.
Kiatirisa ungekuja hata kama ni jembe.